Ambaye yeye alikuwa mfanyakazi wa ndani.
Kwani kwa kuchunguza yule binti hana wazazi wake?
Mtangazaji, mimi sielewi kama ana mama, kama ana baba, kwa sababu alipofika kwa Martha alisema yeye ni yatima, anaomba msaada wa kusaidiwa vitenge hivi. Vingine niliweka kwa fundi, mwanangu aliniambia kaweke kwa fundi, nitakuja kukugombolea, nitakutumia hela. Mpaka leo vingine aliniletea kama 10 hivi. Mwanangu akitaka kunipa ananipa, lakini ndio hivyo anakataza yule mtoto mwanangu. Yupo mama ambaye mimi wakati najifungua, yule mama ndio alikuwa mkunga wangu, yupo mpaka leo, yuko hapo hapo ni Kizuiani. Huyo mama hata mkimpigia simu hapa saizi anaweza kuambia kweli, mimi wakati anazaa huyo mama, mimi ndio niliyempokea mtoto wake.
Anapata mashaka kwamba wewe sio mama yake.
Mama mwanangu alinipigia simu, alisema mama, kuna wamama wamenipigia simu wakisema wewe mama mimi sio mama yangu. Nikasema mwanangu, unaingiliwa na nini? Akasema yeye wanasema, na yule mtoto yuko pembeni. Nikasema mwanangu, wewe sio mtoto niliyekuzalia hospitali, labda wamenibadilishia. Wewe nilikuzalia nyumbani, na mkunga wa kwanza ni mama yangu, na mama anaitwa Mama Pascal.
Ndio huyo akizuiani.
Ndio huyo wa Kizuiani, anatumika katika kanisa moja la TAG pale. Ehe, na mme wake wananijua vizuri tangu usichana wangu, na ndiye aliyekuwa karibu na mimi akinifundisha mambo mbalimbali ya umama. Sasa ndio nashangaa wanasema eti mimi sio mama yake, wakati mimi mwanangu Martha ni mtoto wangu kabisa, nimemzaa mwenyewe.
Unamwambia nini Martha?
Martha mwanangu, Martha mwanangu, Martha mwanangu, wewe ni mwanangu Martha. Leo unakubali kwamba watu wanakuambia mimi sio mama yako mwanangu. Nimekuwa na wewe miaka yote, nafukuzwa kule nyumbani, tuko wote. Mwanangu anakusingizia makesi makubwa, tuko wote. Mwanangu umepona kwenye mbotola, mimi nilikuwa nakuombea. Mwanangu una kitu kikubwa wanakipenda watu, wanapenda adui, adui wanakipenda, ndio maana unataka kunikataa mimi mama yako mwanangu. Mwanangu, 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 unamkubali huyo aliyekuja juzi, aliyekuwa mfanyakazi wako mwanangu. Mwanangu, mimi ni mama yako mwanangu. Mama Pascal unamjua mwanangu, ndio mama ambaye nilikwambia wewe alikupokea wakati ninakuzaa wewe mwanangu. Leo unasema wewe mimi sio mama yako. Wewe unamkubali mtu anayesema mimi sio mama yako mwanangu? Mwanangu, mwanangu, kinakupata nini mama mwanangu? Kinakupata nini mama yangu? Mshauri wangu wewe mwanangu, wewe mshauri wangu mwanangu, kimekupata nini mamangu? Nimehangaika, sio kwamba ninafanya nini, naihangaikia roho yako mwanangu, imeenda wapi mwanangu? Rudi kwa jina la Yesu uliko, rudi mwanangu, rudi, rudi, rudi mwanangu, rudi. Mimi ndio mama yako mwanangu, mimi ndio mama yako mwanangu, niliyekuzaa umelala tumboni mwangu miezi 9. Mama Pascal anakujua mwanangu, rudi mwanangu. Na Beatrice ni mdogo wako wa baba mmoja na mama mmoja. Mimi sikujaliwa kuchanganya watu jamani, mwe mwanangu, wote ni damu moja hawa mimi na dada yao alikuwa amefariki jamani. Nilizaa, niliolewa na kijana mmoja anaitwa Esau ambukege mwaipaja mnyakiusa jura bagwitu mwe ulikomoka mwanangu aseikisa.
Pole sana mama. Mtazamaji, huyu ndio mama yake Martha, na uchungu wa mwana ujua mzazi, na ndio maana unamwona mama anahangaika hapa, analia kwa uchungu, na wanaomwona wanaweza kumsaidia kuzungumza. Yamkini wako watumishi, manabii na mitume